Tumezikusanya fedha za taifa hili, tunatakiwa kuzigawa rasilimali fedha hizi kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Nani apate nini kwa sababu yuko pale? Kipi kifanyike tunapogawa rasilimali fedha za taifa hili? Wapo wenye mapato ya ndani, haiingii akilini kumgawia sawa OC mkurugenzi wa manispaa ya Temeke sawa sawa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele. Kipi tufanye kama wizara? Mpango wetu wa pili wa maendeleo unatuelekeza nini kwenye ugawaji wa rasilimali fedha? Ni jukumu la pili la Wizara ya Fedha na Mipango. Tunapokuwa tumezigawa rasilimali fedha hizi, nini jukumu letu la tatu? Jukumu letu la tatu ni kuhakikisha kunakuwa na usimamizi madhubuti wa rasilimali fedha tuliyoigawa. Nimefurahi hapa ndugu mwenyekiti, wakati wajumbe wako wanajitambulisha, nimesikia idadi kubwa ni wahakiki mali. Ni bahati mbaya sana. Nilipoteuliwa tu kuingia Wizara ya Fedha, ndugu mwenyekiti, nilitembelea mkoa mmoja, naomba nisiutaje. Nilipofika kwenye mkoa ule, nikakutana na mhakiki mali wa mkoa. Nikamwambia, niambie serikali ina mali kiasi gani kwenye mkoa wako? Lilikuwa swali gumu sana kwake. Tunawezaje kusimamia? Nawezaje kuwa ni mhakiki mali wakati sijui serikali ina nini kwenye mkoa sehemu yangu nilipo? Nikupongeze, umeanza kushughulika na hili kwamba lazima serikali ifahamu mali zake ni zipi. Katika Watanzania ambao walikuwa hawajui mali zao ilikuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati tunaingia Wizara ya Fedha. Kwa sasa tumepiga hatua, lakini bado tunatakiwa kuweka nguvu zaidi ili tutende yale tunayotakiwa kuyatenda kwenye sehemu zetu za kazi. Ndugu mwenyekiti, jukumu jingine, tumepeleka fedha, tunafahamu mali za serikali ni usimamizi wa fedha tunazozipeleka. Huwa ninapata tabu sana anapofika kwenye mradi Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Waziri Mkuu au Mheshimiwa Makamu wa Rais, yeye ndio anakwenda kutuonyesha pesa ilikuja, mradi haupo. Wizara ya Fedha tuko wapi? Na kila mkoa tumejitambulisha hapa, ndugu mwenyekiti, tuna hazina ndogo kila mkoa. Je, si jukumu la hazina kuhakikisha fedha inayokwenda kule inatumika ipasavyo? Inawezekanaje serikali ikaleta pesa, pesa ikatumiwa ikaisha, mradi hakuna, Watanzania wanyonge hawajahudumiwa, na sisi tuna hazina ndogo kila mkoa? Majukumu yetu ni yapi? Ndugu mwenyekiti, kwenye kikao chako hiki tutoke na maazimio. Tunakwendaje kuimarisha usimamizi wa rasilimali zote za serikali kwenye maeneo yetu tulipo? Jukumu letu sio kuangalia wastaafu wamelipwa au hawajalipwa kwenye hazina ndogo. Majukumu yetu ni mapana zaidi ya hayo. Tumeweza kuyatenda? Kwa nini hatuyatendi? Haki na wajibu. Nimefurahi uliposema kwenye hotuba yako kwamba mazingira yetu ya kazi yameboreshwa. Na mimi najua nilipofika mara ya kwanza jijini Mwanza, gari iliyonipokea ilikuwa sio kabisa. Lakini tumetenda Wamepata huduma hizi, wamepata gari nzuri inayomwezesha kuzunguka kwenye miradi yote kwenye mkoa wa Mwanza. Lakini kwenye mkoa wako bado miradi haitekelezwi, bado fedha za serikali zinapotea. Hili ni jukumu la Wizara ya Fedha na Mipango. Tujipange. Kama tatizo ni watumishi, ndugu mwenyekiti, ni bora hapa wizarani tubaki na wachache, tuwe na wengi kule kwenye hazina ndogo, ili wasimamie rasilimali hii fedha tunayoitafuta, ambayo Watanzania wamemwelewa Dr. John Pombe Magufuli, wanalipa kodi na sasa wanataka kuona kodi zao zinafanya nini. Tujaribu kuainisha na kujua wapi tuna mapungufu, tuimarishe kwenye kitengo hiki. Ndugu mwenyekiti, jukumu jingine la wizara ni kufuatilia kwa karibu upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwenye mashirika ya fedha ya kimataifa pamoja na washirika ili kuweza kuongeza uwezo wa serikali kugharamia miradi mikubwa ya miundombinu ambayo taifa letu linaitekeleza kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Inaitwa department, idara. Tunayo idara inayoratibu ushirikishwaji kati ya serikali na sekta binafsi. Ndugu mwenyekiti, katika sehemu nyingine ambako hatujafanya vizuri ni hapo. Embu tuainishe, tujue ni kipi tunatakiwa kuwa nacho ili miradi ya public private partnership iweze kupatikana, tuanze kuona utekelezaji wake. Tunao wachumi wa kutosha ambao wanaweza kuifanya kazi hii. Ni wapi tunakwama? Kama baraza la wafanyakazi, tuyaone haya majukumu yetu, tujipime kwenye mpango wa pili wa maendeleo, tujue wapi tupo, wapi tulitakiwa kuwa na kipi kimetukwamisha kuwa pale tulipo, ili tuone Watanzania wakihudumiwa kwa ufanisi na kwa tija zaidi. Ndugu mwenyekiti, nafahamu mnajua majukumu yenu na haya ni machache kati ya ambayo mnatakiwa kuyatenda kama Wizara ya Fedha na Mipango. Yapo tunayotakiwa kuyabuni na kuyatekeleza. Katika sehemu la ubunifu, ndugu mwenyekiti, ni sehemu pia ambayo inatupa shida. Hebu tujiulize, kwa nini tunashindwa kubuni jinsi ya kuwa tofauti ili tuweze kuyatekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na uadilifu mkubwa. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kusisitiza umuhimu wa kufanya kazi zetu hizi kwa ushirikiano, kwa umoja, kwa mshikamano, kwa ufanisi na uadilifu mkubwa. Tuzingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo pindi tunapotekeleza majukumu yetu. Ni wajibu wetu pia kutumia busara na hekima, hususan pale tunaposhughulikia maslahi ya watumishi na wananchi kwa ujumla. Chama cha Mapinduzi chenye serikali yake hii kimejipambanua tunapotekeleza ilani yake ya uchaguzi kwamba wanakwenda kuwahudumia Watanzania wanyonge. Ndugu mwenyekiti, huwa ninaumia ninapokaa ofisini kwangu nikapata barua iliyoandikwa na Mtanzania mnyonge akilalamikia suala lake, alafu wewe afisa uliyekaa Ofisini ukamjibu kiurahisi, inaumiza sana. Chama cha Mapinduzi kimesema hapana. Twendeni tukawatumikie Watanzania hawa. Hebu jiulize, unapokuwa umekaa ofisini kwako alafu ukamjibu mstaafu wa zaidi ya miaka 80 aliyeandika barua akilalamikia kuhusu pensheni yake, ukimwambia anatakiwa alete wizarani picha tatu, anatakiwa alete barua ya mtendaji, anatakiwa alete barua kutoka ofisi ya DC, anatakiwa alete uthibitisho. Jiweke kwenye ile nafasi. Huyu mzee wa miaka 80 aliyeko kwenye vijiji vyetu tunavyovijua, unamwambia ayatende hayo, wakati kila mkoa, ndugu mwenyekiti, tuna hazina ndogo. Unamtaka alete makao makuu sasa hivi Mtumba, una haki. Je, tunayashughulikia yale tuliyotakiwa kuyashughulikia? Hatuna sababu ya kuyafanya hayo. Kama tulikuwa na sababu ni kabla ya serikali ya awamu ya 5. Kwa sasa hatuna sababu. Tuna sababu ya kumtafuta mzee kule alipo na tukamhudumia kule alipo. Huu ndio utumishi uliotukuka aliyousema hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 61 aliposema Watanzania wanasema haya, je, tunahitaji nini kutoka kwa wasomi wa taifa hili? Watanzania wanataka huduma, huduma iliyotukuka, huduma iliyolingana na uwekezaji waliowekeza kwako wewe mpaka leo ukaitwa msomi, ukaitwa afisa wa serikali. Na huduma yenyewe ni ya kuwatafuta kule walipo tukawahudumie. Barua yake inayofika ofisini kwako inakueleza hujaweza kufanya kazi yako sawasawa. Nyanyuka, mfikie Mtanzania mnyonge kule alipo.